Mheshimiwa Almas Athman Maige atafuatiwa na Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete. Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana mimi kuniruhusu nichangie Wizara hii ya Elimu na Sayansi. Na kwanza kwa kweli lazima nikiri kwamba wizara hii imefanya kazi kubwa sana jimboni kwangu na nchi nzima. Mimi kwangu nawapongeza sana kwa kunijengea shule za upili wa juu. Tulipoingia madarakani hatukuwa na hata shule moja ya upili wa juu, ni high school. Tunazo mbili sasa. Lakini pia wananijengea VETA, na hii itasaidia sana sana kupeleka fedha vijijini. Mafundi watakaopatikana watafanya kazi vijijini. Lakini pia tumepata hela za maboma na tumejenga nyumba za walimu na madarasa, lakini pia madawati. Lakini hapa pia nilishukuru bunge letu. Bunge lilitupa madawati ambayo yameenda kuwekwa kwenye shule zangu. Mheshimiwa Naibu Spika, leo siongelee ufundi kwa sababu Mheshimiwa Mnyanya akasema na amenigusa sana kwamba ilikuwa hujuma kuua shule za ufundi, na hili lichukuliwe kama ni sababu kubwa sana ya kulegalega kwa elimu ya ufundi hapa nchini. Hujuma ile tulipatikana sisi wa Tanzania. Mheshimiwa, leo nitaongelea swala la lugha ya kufundishia na VETA kuwa chini ya Wizara ya Elimu na Sayansi. Mheshimiwa Naibu Spika, Kiswahili mmekigusa hapo ulipoingiza maoni yako. Mimi na safari hii naomba serikali ianzishe shule ya mfano, shule itakayoanza darasa la kwanza mpaka chuo kikuu Kiswahili. Wazo hili lilikuwepo, Mheshimiwa Naibu Waziri, lilikuwepo swala hili. Sijui kwa nini serikali haikuanzisha shule ya mfano. Ichukue shule yoyote ambayo watoto wako darasa 7 waendelee form 1 Kiswahili, shule moja tu, tuone matokeo yake. Maana tunabishana, wataalamu hawataki kusoma tafiti ambazo ziko TATAKI pale na BAKITA. Watu wote waliofanya utafiti kwa miaka 40 wamesema Kiswahili ndio lugha ya mama Tanzania, ifundishwe. Bado watu wanang'ania, hawataki kutofautisha kati ya elimu, maarifa na lugha. Mimi naiomba serikali leo, na Mheshimiwa Waziri akija hapa na nitazuia shilingi, atuambie tatizo gani lilizuia serikali kuanzisha shule ya Kiswahili itakayotumia lugha ya kufundishia Kiswahili. Tunaandikia wino na tunaandikia mate na wino upo. Si tuanzishe tu shule leo, nyinyi shule hii iende mpaka form 4 mpaka form 5 Kiswahili, kidato cha kwanza mpaka cha 4 Kiswahili. Vitabu vyote TATAKI vipo, wameshafanya vitabu vya darasa la kidato cha kwanza mpaka cha pili. Wakianzia shule hii wale watamalizia kidato cha 4 na cha 5, na watakuwa mbele hivyo wale wataalamu wa TATAKI na BAKITA kutafasiri lugha ya Kiswahili vitabu vyote vya kufundishia. Na waombeni sana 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 tujaribu mfano huo, kama itashindikana ndipo wazo la lugha litakufa kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nafikiri watu wana mawazo ya nyuma kwamba Kiingereza au Kifaransa ndio elimu. Na mimi nasema tuanzishe shule ya Kiswahili, lugha ya kufundishia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Sasa hivi chuma chetu marehemu Magufuli, rais wetu, alisema tu historia la kwanza mpaka chuo kikuu Kiswahili. Asubuhi tumefanya hivyo, mbona hawakukataa? Leo tunafundisha historia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu Kiswahili, mbona imewezekana? Kwa nini masomo mengine? Tena masomo sasa yamepungua, yamebakia machache. Maana historia Kiswahili. Hii nchi hii, bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika linaongea Kiswahili, serikali inatumia Kiswahili, mahakama inatumia Kiswahili. Mnawachanganya watu hao waliosoma Kiingereza wanafanyaje Kiswahili huku mahakamani? Wanafanyaje Kiswahili serikalini? Kumekuwa na mambo ambayo haeleweki. Naomba sana sana sasa Kiswahili kipewe umuhimu, na mimi hili kama Mheshimiwa Rais anasikia aliingilie kati kabisa, na shauri hili liamuliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala la VETA. VETA waajiri wanachangia mfuko kutumia tozo ya CDL, mfuko wa elimu ya ujuzi.
4%, lakini hela zile haziendi VETA zote. Na sababu kubwa ilijulikana huko nyuma, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba hela zilikuwa hazitoshi, ndipo Mheshimiwa Kikwete akahamishia VETA kwenye elimu, Wizara ya Elimu, ili ipatikane nini? Ipatikane hela ya kwenda bodi ya mikopo. Na ndivyo ilivyo sasa. Sasa hivi mantiki hiyo haipo, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu hela zote zinaenda wapi? Central account, account ya pamoja hazina. Kwa ile mantiki kwamba hela za SDL ziende Wizara ya Elimu haipo tena. VETA maana yake ni elimu ya ujuzi kwa wafanyakazi. Ndio maana sisi waajiri tunachangia. Sasa tunachangia, hela zinapatikana, lakini sasa anayesimamia VETA baada ya kusimamiwa na Wizara ya Kazi na Ajira ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu chini ya Mama Jenista Mhagama, sasa anasimamia Waziri wa Elimu. Ni vitu sisi huku tunashangaa sana, hii serikali vipi? Mbona sasa ajira inasimamiwa na Wizara ya Elimu na wakati Wizara ya Ajira ipo? Naombeni sana, sisi waajiri huko wanashangaa, na hatukatai kuchangia, na tunawashukuru sana serikali, tulikuwa tunachangia 6% mpaka ifika 4%. Tunaomba sasa irudi hii VETA kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye ndiye anasimamia ajira na kazi, na ndio kuna mikataba ya kazi. Tunataka wafanyakazi wapate ujuzi. Sasa tunasimamiwa na elimu ya Wizara ya Elimu, sio shule ile. Kile ni chuo cha ufundi stadi ya wafanyakazi, na ndio maana tuna sehemu kubwa hela yake inatoka kwa waajiri sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakushukuru sana na mchango wangu huo, naomba safari hii ufanyiwe kazi. Asante sana kwa kuniruhusu. Naunga mkono hoja, Mheshimiwa Naibu Spika.